Shabash, ujambo mtazamaji, karibu katika Fataki na Mikiki, kipindi ambacho kinakujuza mengi kuhusiana na masuala ya michezo. Hii leo tunaangazia mchezo wa kikapu nchini, mchezo ambao umeweza kuenziwa na wengi, mchezo ambao unapiga hatua kwa kukua nchini, na bila shaka ndani ya kipindi, ndani ya mchezo huu tunaye nahodha wa timu ya taifa ya mchezo wa kikapu ama mpira wa kikapu nchini, naye Griffin Ligare ambaye pia anachezea timu ama klabu inayoshiriki ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini, timu ya Nairobi City Thunder. Atakuwa anatuelezea mpira wa kikapu uko vipi, ameweza kushiriki katika timu ya taifa, ameweza kucheza kule kwa miaka mingapi na alianza vipi kucheza mchezo huu, na pia tuangazie timu ya taifa imeweza kushamiri vipi katika michezo yao na ni vipi wameweza kufana sana katika mashindano yaliyopita. Kumbuka kwamba waliweza kufuzu hatua ya makundi ya kufuzu yale mashindano ya bara Afrika Afro Basket pale walipowazaba wapinzani wao wa kutoka jadi majirani wetu Sudan. Na hapa Griffin atakuwa anatuelezea mechi hiyo ilikuwa vipi na waliweza pia kutamba katika mashindano yale ya African yaliyoandaliwa kule Bamako, Mali. Ataweza pia kutuelezea na pale mtazamaji, kando na pia masuala mengine ya mpira wa kikapu, tutakuwa tunaangazia pia michezo mingine, lakini kwa haraka haraka tu, Griffin, karibu katika kipindi, karibu katika Fataki na Mikiki. Lakini kabla tuanze, tuna sanitize kidogo, alafu to stay safe. Aha. Haya, tuko sawa sasa. Mtazamaji, karibu tena na Griffin, karibu sana. Kama utaweza kuwasalimia watazamaji wa Fataki kwanza kabla tuanze kipindi, alafu ndiposa tuangazie sasa mchezo huu wa mpira wa vikapu nchini, tukuangazie kwa upana, uliweza kushamiri vipi ukaingia katika timu ya taifa, ulianzia wapi? Tuanze kwanza kuwajulia hali mashabiki wako.
Asante, asante Davis. Kwa majina naitwa Griffin Ligare and mi ni captain Morans basketball team. And yeah, so nilianza kucheza basketball kitambo sana when I was still in high school. That's when I started playing basketball like seriously. Before that, I wasn't that serious into basketball, but high school ikakuwa
Sasa ikakuingia kabisa.
Ikaniingia kabisa.
Lakini sasa pale kabla ya sasa kuingia shule ya upili, pale shule ya msingi sasa ulikuwa unapenda mchezo upi?
Nilikuwa nacheza soka. Yeah, nilikuwa napenda football sana hiyo time. And then most of my friends used to play soccer, and you know when you're growing up, you want to do what your friends are doing. So I was playing soccer and I was pretty good at it. But high school made me change my mind, and tangu hiyo time I've been playing basketball sasa. Yeah.
Sasa ulipotoka katika soka sasa umewacha mapenzi ya soka, umependa sasa mpira wa kikapu pale sasa. Ni nini haswa kilichangia wewe kupenda huu mchezo ukasema kwamba soka kando, sasa mimi nataka kucheza huu mchezo?
I don't know, it's just a game. Basketball is a very fun sport, and once you start playing, there's no turning back. So it's the fun that got me into it. It's the fun that made me love the game more than soccer. Yeah.
Pale ulikuwa miaka mingapi sasa?
I think nilikuwa 14, 13, 14 years. Yeah. So that's when I started playing basketball seriously. Alafu after that sasa nikaenda university, and then saa now things made a lot of sense because at university level, you get to play in a very competitive conference. By that I mean you get to play other top basketball teams within the capital city, and so everything became more organized, everything became more serious. Alafu pale pia coaching ni hali ya juu, so ikakuwa very good experience for me.
Sasa ukitoka pale katika chuo kikuu uliwezaje kujiunga na klabu chako cha kwanza kabisa katika mchezo huu cha hatua ya kwanza? Kilikuwa kinashiriki ligi kuu ama kilikuwa kigani?
That time when I joined Kenyatta, actually I went to Kenyatta University. That time we were playing Division 1 basketball, and it wasn't Premier League. So that year after nili joined KU, we played that National wide Division 1 and then tukashinda. So tukapata promotion ya kuingia Premier League. So from there ikachukua another 2-3 years at university so that nikaweza kuclear and then nikajoin team inaitwa at that time
Sasa pale katika chuo kikuu ulikuwa unachezea klabu yote, ulikuwa unachezea tu timu ya chuo kikuu?
Yes, nilikuwa nacheza tu university. Yeah, it was better for me that way because I felt ile basketball ilikuwa very important, ilikuwa very organized na pia ilinipatia opportunity ya kuweza kugrow because I was still very, very young in the game. Yeah. So that was the best environment for me to play in. Yeah, so after that ndo after nili graduate nika join team at that time ilikuwa inaitwa ICC, International Christian Center.
ICC.
Actually ilikuwa ni team ya church. Hii church were based pale Mombasa Road. Yeah.
Sasa pale walikuona umecheza vizuri katika michezo ya vyuo vikuu, ama ni wewe ulienda pale ukaambia kwamba mimi nataka kujiunga na timu yenyu na nataka nifanikishe shughuli hapa?
Yeah. Actually, they're the ones who came to me, and then we had a chat about me joining ICC, and I was like, why not? Because now there was nothing for me at university level. I needed to now go to the next level. Yeah, so they're the ones who came to me. Yeah.
Na pale sasa ulipojiunga pale, ulihisi kuna kitu ambacho kimebadilika, sasa unaanza kucheza mchezo ambao inafaa pia ubadili mtindo, inafaa pia ubadili mwenendo ambao ulikuwa unapiga pale chuo kikuu, ama ilikuwa vipi?
Actually, basketball at Kenyatta University really set the foundation for me. So I pretty much had an easy time going into the club basketball because at university the training sessions were, they were so much and they were tough and then everything was structured. Now when you move from that, you'll be ready to play anywhere. So it was good. It was good that I went to KU and it was good that I played at KU because ilinisaidia sana venye nilienda ICC. Yeah, so yeah, of course the expectations were high because now you're playing in a much bigger club than KU, and then yeah, there's a lot of competition.
Alafu pale kuna ushindani mkali.
Everybody expects you to bring something to the table to help the team win, and all those kind of things. So there was that. Yeah, there was that which was different because pale KU ilikuwa, you're a student first and then you're an athlete. But that doesn't mean the basketball wasn't that serious. It was serious, but sasa saizi kushinda now was the main thing now. Now you have to bring in the wins. You have to make the team look good in the league. And that's pressure. Yeah.
Sasa huo mwaka ambao ulijiunga, timu ilimaliza namba ngapi na nini haswa uliona kwamba nimejiunga na hii klabu lakini inafaa nitilie mkazo mahali fulani? Ni wapi hapo ambapo uliona natilia mkazo ndiposa nipige pia hatua ya kutoka hiki klabu nijiunge na klabu kingine katika ligi?
Okay, we didn't finish with a good seeding that can help you qualify for the playoffs. Because in the league, at that time we had, I think, was it 12 teams, and only I think the top four teams qualify to play in the playoffs. Playoffs is the most exciting time of the season. So we didn't qualify for that, but we also didn't finish too bad to get relegated. So to me, I wasn't so happy because we didn't make the playoffs. And at the same time, it gave me a reason to keep working so that the following year, I'll be able to help the team, we'll be able to work together and at least make the playoffs. So that first season was a good experience. We didn't make the playoffs or anything like that, but it got me motivated to work even harder. Yeah.
Pale sasa ulipotoka pale ICC, ni klabu gani sasa ulitua?
To be honest, I've played for the same club all along. It only that the club changed names. So at some point ICC ilibadilisha ikakuwa Sasa inaitwa Nairobi City Thunder. So ever since, sijai toka pale.
Na naona jedwali mlifanya vizuri kwanza msimu jana mlitamba sana mkiwapa kibarua wale nambari moja Ulinzi, mkiwapa kibarua kikali sana.
Yeah. So I've always been playing for the club. It's only that my challenge has always been what can I do different every other year? What can I bring into the team so that we become a better team, so that we have a better winning record? And everybody who plays in the league always chases that championship. So my challenge is always, what can I bring so that I'll be able to help the team win a championship? Yeah.
Tuzungumzie timu ya taifa. Safari imekuwaje wewe kujiunga na timu ya taifa? Walikutoa pale Ulinzi ama ulikuwa na ilikuwaje sasa?
Actually si Ulinzi, ni Thunder.
Ni
Okay, national team, nilianza, my journey started nikiwa bado university.
Naam.
So that's when I got the first call up. Remember when I told you we were playing for a lower, in a lower division, and then we got promoted to now the Premier League. That's the first time I got a call up. It was back in, I think, oh, 2006, 2007 there. That's when I got, yeah, it's a while back.
Nyuma kidogo sana.
I was still young and pia kigame nilikuwa bado mchanga. So that time I did not make the team. But when you get called up to play in the national team for tryouts and all of that, what it does, it exposes you to the best players in the nation. Na hakuna kitu poa kama, yeah, hakuna kitu poa kama hiyo, kutrain na the best in the nation, because it raises your game.
Manake kuna wale wachezaji ambao walikuwa unatazamia.
Iron sharpens iron. So when you get to work out with the best players in the nation, the best coaches in the nation, it most definitely improves your game. Even though I did not make the team, ilinipa changamoto to go,
Ilikupa wasia nenda.
go keep working. I did not give up at that time. Though I felt bad, when they're making the team and then you don't make the final roster, you get cut. It's a tough thing to deal with.
Sasa pale ilikuwa mwaka gani sasa ambapo waliunda timu alafu kuhusishwa
Yeah, I think it was 2007. Yeah, I didn't make the team that time. But like 2 years later, 2009, that's when I made my debut to the national team. I was called up, and then I made the cuts. It felt really nice. That's when I, yeah, it felt really nice.
mechi?
Yeah.
Mechi ya kwanza pale ilikuwa dhidi ya nani? Mechi ambayo unakumbuka ya kwanza nilikuwa katika timu ya taifa na nikacheza vizuri.
Yeah, I remember very well. Ilikuwa we were playing Egypt against Egypt in Kigali.
Baadhi ya timu nzuri sana barani Afrika.
Yeah, it was a tough game for us. We did our best, but we didn't win. And siwezi sahau hiyo time because I was very excited and going out with the national team, ready for the competition against other countries. And then there you go, game ya kwanza, the Egyptians. The Egyptians are, as we speak, they're the best team in our zone. Tumegawanywa into zones in Africa. So in the zone that we are, the Egyptians are the best team. So that's the team that we played the first time I made my debut. It was a really tough game. We lost, but yeah, that.
Sasa safari imekuwaje pale? Manake kuhusishwa katika timu pale, umecheza mechi yako ya kwanza dhidi ya baadhi ya mibabe wa mpira wa kikapu barani Afrika.
Yeah.
Sasa ikakuwa kwaje ndiposa usimamizi wa timu ukaamini kwamba Griffin ana uwezo wa kuwa nahodha wa timu ya taifa?
It's a journey. It took time. Haiku happen within a day. And nashukuru God ameniweza kuni keep in the game for all this time because unaweza imagine since 09 till now it's like over 10 years. Yeah, so it calls for consistency for that. And then again, just working with the coaches, working with the teammates as well has contributed to that. So now the thing is, at that time when I made the debut, I was still young. Yeah, so I was like 23, 24 there.
Pale miaka mingapi sasa?
Yeah. So yeah, that's when I first made a debut in the national team. So at that time, The other guys, of course, team will undergo transition. So as you know, they wanatoka, oh, yeah, so they leave it, they leave the team, and then you guys come in, and then as you know, that process take place, what happens is, kukua tu pale, kuwa present every time you're showing up, and just being consistent as is what has contributed.
Wale ambao wanatoka sasa wanawaachia nyinyi sasa.
But basically ni the coaching staff that, at the end of the day, they have to decide this is the guy who's going to be the captain. And it's always an honor to captain a national team. So when I had that chance, I was very grateful to the coaches, to the team. And yeah, so I will be as long as time allows, because you can only be a captain for some time. Yeah.
Pale wewe kama nahodha wa timu ya taifa uliweza kuiongoza timu ya taifa ikatamba sana kule Kigali, ikakuja pia ikatamba kule Bamako kwa kutinga fainali za pale African.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kule, ilikuwaje kwanza?
First of all, it's not me, me, me job. It's a team job. And top of the list, I'd like to credit my coach, Coach Cliff Owuor. Because your time to prepare kwenda hizo qualifiers za AFCON, what happened is Coach Cliff alitukalisha down, akatuambia ni aje, my players, we just have to change our mindset, we just have to change the way we think. Because kumbuka previously, before we went for AfroCan, yeah, we used to participate in these competitions, but we never got beyond, yeah, we never got beyond that hurdle.
Hamukutamba sana.
So mentally, tulikuwa na hizo blocks. So that's where everything had to start. First of all, we have to believe. We have to believe in what we do. We have to believe in each other. And then success will come. So from there, we started working together. The preparation was very, very good because I remember that time, tulikuwa tuna train twice a day,
Nyayo tu pale.
pale Nyayo, besides the physical workouts that we will do. And during the physicals, we used to do them together as a group. So unapata what that did to us was, yeah.
Sasa pale ilikuwa tu kambi ya wachezaji, hawatoki nje, wako tu pale ndani.
Yes, that's how it was. And then our international best players walikam. Tyler, I'm talking about Tyler Okari. He currently plays in Denmark. And then kuna Ronnie Ngundo, currently he plays in Spain. Kuna Bush Wamukota, he's playing in Kigali right now. All of those guys came. So unapata ile morali ilikuwa iko juu, alafu sasa mmekaa pamoja.
Iko juu. Hao wanawaelezea kule, sisi tunafanya hivi, jaribu tufanye hivi sasa.
So yeah, exactly. Yeah. So all of that, and then in addition, kuna kitu tulikuwa na do yenye tulikuwa nafanya previously, watching film and scouting. That's hiyo ilikuwa very, very important to us because ilitusaidia kwa preparation.
Ungefafanua pale pia mtazamaji ajue.
Yeah. Basically hiyo ni you take games of your opponents and then you break it down and you watch so that you get to
Sasa baada ya mazoezi mnakaa mahali, mnaweka kanda, alafu mnaanza kutizama sasa.
Yes. Tunaangalia, tunaangalia. And then pia hiyo, what it did is it helped us to adjust the way we do our training sessions, because now we want to play in such a way that we are able to stop our opponents by stopping what they like doing. So that's very, very important. Watching film, which was critical in our preparation because ilitupatia confidence, because now knowing that our Egyptians, they like doing this and that. So we're going to counter that by doing, yes, exactly.
Sisi tunakuja hivi sasa.
So that was very, very, very key. So our success at that time was based on the way we prepared. It was very thorough. It was also based on the way we were looking at the game from a mental point of view. Because if you don't believe that you can actually do something, it's actually really tough.
Ni ngumu zaidi.
Yeah, it's tough. So that's where it started, and I'm crediting our coach for that. Yeah.
Pale Kigali na pale Bamako. Tuanzie kwanza Kigali ndio tuende kule Mali.
Yeah.
Kigali ni mechi ipi ambayo unakumbuka ilikuwa nzito sana kwenyu?
I remember two games because Those are the games that we lost the first time that we went there. So ya kwanza, like I told you, was hiyo game tulicheza against the Egyptians. Yeah, back in 09. It was, I mean, it was, things were going extremely well for them and extremely bad for us. So siwezi sahau hiyo game. And then the other game we played now against the hosts, Rwanda. Rwanda, they had a good, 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 good support from their crowds.
Naona Rwanda pia wamewekeza sana katika mpira wa vikapu.
Yeah, so game yetu na against them, it's like nikaa kila mtu waliambiana wakam. So walijaa deadly.
Wakuje.
Yeah, so hiyo game pia ilikuwa ngumu 'cause ilifika mahali, we could not be able to buy a basket and they just kept having a good scoring run. Eventually we lost that game. So hiyo siwezi sahau. The other three games was against TZ, Burundi, na hiyo country ingine ilikuwa gani? Ilikuwa TZ, Burundi, hiyo country ingine sikumbuki, sikumbuki.
Ukumbuki.
Yeah, at least we finished third. That's what I remember. Yeah, so at least we won those other two games. Yeah, so
Pale AfroCan sasa, Bamako.
yeah.
Mliweza kuwa timu ambayo ilikuwa inatazamwa na wengi. Mashabiki wa Kenya wakajitokeza, wale ambao pia hawakuwa wanapenda mpira wa kikapu wakasema, timu ya taifa inatamba kule sana, wacha tuishabikie. Pale nini kilikuwa haswa msingi wenu wa kutamba?
Hata before tuende Bamako, tulikuwa pale Kigali for qualifiers.
Naam.
And this is actually, to me, it was the best basketball experience I've ever had. Our Egyptians, we met them during now the qualifiers for AfroCan. Now this is like so many years after walinifunga time ya our debut.
Ukiwa chipukizi sasa.
Yeah, so everything fell together for us. And we were able to take down the Egyptians after a very long time. So ile confidence tulipata after that is just amazing because now everything that we did actually made sense. Everything that we were talking about came into reality. So ilitupatia a lot of confidence. So venye tulienda sasa Bamako, we knew that we'd be ready for that. We knew that we're going to meet other better teams than us. We knew that we're going to meet teams we've never played before. But we still stuck to our blueprint. We believe in what we do. We prepare very well. We watch film before we go to play. And then ball ikianza, everything will take care of itself.
Mko sawa.
So that's how we used to operate at that time. And then we had a group of guys who worked together like a pack of wolves. Every time we smell blood,
Naenda nyote.
we go for it. Yeah, we go for it. And that was our strength. That was our strength. We supported each other. Yeah, we had fun off the basketball court. We were in a strange land. Nobody has been to Bamako before. So every time we were off the court, we will dance together, play Kenyan music while we were there, just to bring our spirit up. And ilitusaidia sana. Yeah.
Tuzungumzie ile mechi ya fainali. Ilikuwa kwaje?
Gani gani?
Mechi ya fainali kule Bamako sasa.
Oh, against Congo. Wow.
Manake Kongo ni wazuri. Kongo wanatoa vipaji vizuri sana hadi wachezaji wao wengine wanashiriki ligi ya mpira wa kikapu nini Marekani, NBA.
What I can say is this. Yeah, we prepared well. And venye game ilianza, they had their good run, and then we got our good run. Because first half ikiisha, we were up a point. But then the thing is, when we went back in the second half, yeah, we did not execute as we should. And then we ran out of time. There was no time for us to get back. And that's what sports teaches everybody. You only have a limited time to get things done. And so ikabaki, hatuwezi recover. Yeah. And like you said, It's a good team. It's also good to give credit where it's due. And then they've been together for a, you know, for a good, you know, for a very long time.
Muda mrefu sana.
For us, hiyo ndo time we were just starting. And then, the good thing is our team has young, really young talent, young players.
Wale ambao wako tayari kujituma.
Yeah, so they're going to be there. They're going to be here for a very long time. And that continuity is what we want to have, something that we never had before, so that the guys who are there, they'll get to play together for a much longer period of time. Thereby, watakuwa na a very good team chemistry. Like those Congolese, them, they've played for the national team. If you look at their core players, they've played together for a very long time. So wako na hiyo chemistry. When things are on the line, they know what to do. Yeah, they know what to do. And such a good team requires more teams to play together for a longer time. And I know that's where we're gonna go. So that day, they played better than us in the second half, and that's why they won the game. Yeah.
Tuzungumzie sasa zile mechi za kufuzu Afrobasket.
Yeah.
Mliweza kutinga katika raundi ya pili na mkawekwa kundi moja na Angola, mnao Senegal na Mozambique.
Yeah. Yeah.
Pale ni kundi nzito sana pia.
Yeah.
Tuwezi waeka nje manake pia ni wazuri.
Yeah.
Kufuzu kwanza kunaonyesha ni wazuri.
Yeah.
Na hizi mechi ambazo mlicheza katika raundi ya kwanza mlitamba, mlikuwa wa kwanza katika kundi lenyu. Pale ni mbinu ipi mlipokuwa mazoezini mliona hapa inafaa tufanye hivi tufanye hivi ndiposa tufuzu katika ile raundi ya makundi ya kufuzu michuano ya bara Afrika ya Afrobasket?
Those teams that we are with in the pool, they are actually ranked higher than us. So hiyo inamaanisha we have to do a lot of work. Preparations, they have to be taken a notch higher so that we can stand a good chance to qualify for the Afrobasket. Most definitely, that's our goal. We want to get there. It's been a while since Kenya has qualified for the Afrobasket.
Mmeshiriki pale.
I think the last time we did was when we hosted the Afrobasket. I don't remember when, but it was a long time back. So between now and when we're going to play those qualifying games against those teams, we're going to do a lot of preparation. But at the moment, we cannot do anything because of the, yeah, we cannot do much as a team.
Pale ndio nilikuwa nataka sasa kuja, manake virusi vya corona vimekuja, vimelemaza mazoezi, wachezaji wako nyumbani.
There you go. Yeah. Yeah.
Nyinyi kama wachezaji sasa wa timu ya taifa, wewe haswa kama nahodha sasa pale nyumbani ni mazoezi gani unapiga, ama kocha kila siku anaongea na nyinyi mfanye hivi mfanye hivi, ama ni vipi, ama ni jukumu tu lako kama mchezaji kupiga mazoezi?
Yeah. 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 Position yenye tuko, we have to, regardless of what's going on, we have to put in work wherever we are. So with the guidance of our coach, Coach Cliff Owuor, Coach Kario Odhiambo, and Coach Sadat Gaya, those are our coaches. They keep on insisting that we have to stay in good physical shape. So at home, we have home workouts that we do to make sure that our cardio is in, top up there, to make sure that physically, we maintain basketball-like shape. So we have to do home workouts during this time. The most challenging part is not everyone has space so that they can actually shoot hoops and stuff like that. But for those of us who can, you have to do ball handling at home just to make sure you don't lose your basketball touch. But this is the time also to build our intel in terms of how well you see the game. So we watch a lot of yes, the games that we've played, the teams that we're going to play against, how they play, and we try to get as much information as we can during this time, because since we cannot go outside to the basketball courts and conduct our training sessions, so we have to We have to do something at the end of the day.
Mnatizama mechi mingi.
So that's what we're doing mostly at this time. And then we're also talking to each other a lot, a lot, because it's tough to deal with this. We are used to going out there to play, but right now we have to
Mazoezi unaingia tu wakati ambapo unataka tu.
stay at home now. Yeah, so it's mentally it's inatusumbua. So tunaongeleshana sana over the social media, talking to each other, checking up on each other, just to make sure everybody's okay. Yeah.
Tukirejea tunapiga break fupi, lakini tukirejea wacha tuzungumzie kuhusiana na unahisi vipi corona itaathiri ile kujituma ambao wachezaji walikuwa nayo.
Yeah.
Sasa wachezaji walikuwa wameingia katika ile mudi ya kujituma zaidi, kuna kwamba wameshika moto sasa ni kuliwakisha sasa katika hizi mechi za kufuzu.
Yeah. Yeah.
Tutakuwa tunazungumzia hayo mtazamaji, zidi kusema nasi katika mtandao wa Facebook na Twitter @EbruTVKenya, na pia kuna nambari pale ya WhatsApp. Sema nasi nami nitasoma jumbe zako, nitasoma maswali yako. Hii leo tunazungumza na nahodha wa timu ya taifa ya mpira wa kikapu nchini Kenya Morans, yupo ndani. Tunazungumzia timu ya taifa, tunazungumzia makali ya mpira wa kikapu nchini. Napiga breki fupi, lakini usikwende mbali, kupiga tu kopo la maji alafu tunarejea. Karibu tena mtazamaji katika Fataki na Mikiki. Hii leo nilikwambia kwamba Mikiki inashuka ndani ya uga wa mpira wa kikapu nchini, na bila shaka tupo naye nahodha wa timu ya taifa ya Kenya Morans, timu ya taifa ya mpira wa kikapu nchini. Anatueleza safari yake, anatueleza ni vipi alijiunga na timu hiyo, na anatueleza ni vipi timu hiyo imezingatia pakubwa kushamiri sana katika mashindano ambayo yaliandaliwa mwaka jana, mashindano ambayo yameandaliwa mwaka huu. Kumbuka kwamba watakuwa wanashiriki mashindano ya kufuzu dimba la bara Afrika katika mpira wa kikapu Afro Basket, na katika kundi lao wako na mabingwa ama magwiji kama Angola, Mozambique na Senegal. Atakuwa anatueleza ni vipi. Griffin, tuliachia mahali ambapo niko nakuuliza kwamba sasa hivi timu ya taifa ilikuwa imeshika moto wa kujituma na kushamiri. Unahisi virusi vya corona vitachangia ile moto ama ule moto ambao timu ya taifa ilikuwa nao ushuke kiasi?
Yeah, of course itachangia kwa sababu unaona so far hakuna mtu ako allowed to go out there and practice. Na the encouraging part is si sisi peke yetu, imeaffect kila mtu. So hata hawa wasee tunafaa kucheza nao pia wao wako home. Yeah, so most definitely the effects of corona zitakuwa felt everywhere. Sisi, our opponents, everyone will feel the effects. Now, the difference will come in with what are you doing now? Yeah. So unafanya nini hii time?
Unafanya nini?
Hii time yenye
Janga lipo sasa.
yes, nobody's allowed to go outside, nobody's allowed to go and practice and all that. So that's the challenge. Na venye nilikuwa nimesema, our coaches walikuwa wametu challenge, we have to keep fit. So we are doing that. Na pia nilikuwa nimesema tuna watch a lot of film, tuna watch game.
Kanda zile za timu ambazo mtakumbana nazo, zile mechi ambazo mmecheza awali.
Yes. Yeah, we are watching that. So mentally when we every na pray sana hii story iishe. Na pray sana corona iishe. So when that time comes and basketball is back, we're going to have a mental edge and na pia physically, because tunafanya home workouts and all of that, tutakuwa physically prepared. Yeah.
Tuangalie lile kundi sasa. Katika lile kundi lenyu sasa la kufuzu dimba la bara Afrika, ni timu gani pale unaona ni nzito? Angola, Senegal, Mozambique.
Ah, hiyo swali yako, Davis, hiyo swali yako
Ngumu.
ni tricky. Unajua huwezi sema ati hii team ni rahisi, hii team ni ngumu, cause ile team rahisi unaweza pata because ulikuwa umesema unafikiria it's an easier route, unapata
Alafu upige tu maandalizi ya juu juu tu.
sasa hata hiyo ndio timu ile mbaya. So ile approach yenye tuko nayo at the moment is hakuna team rahisi, hakuna team ngumu, lakini kila timu unaipatia respect yake. Yeah, so
Sasa mkiamua sasa ni kupiga ni kupiga tu, ikue ngumu ikue ati nini nini, ni kupiga tu across the board.
yeah, because you see it's a pool of death. I mean, if ukilose games zote, hakuna mahali unaenda. So that's not what we want. So we are going to approach every game with Ile seriousness ina deserve. So hakuna cha kusema ati Mozambique ni waizi, Angola sijui wako aje, Angola ni wazuri ama Senegal ni wazuri. Hakuna cha hiyo at this point. Because najua pia those teams wanafikiria Kenya it's the easy team.
Pale wanawachukulia kama underdogs.
Yeah, wanachukulia because ya ranking. Yeah, but ni ranking. Yeah, ranking based on statistics and all of that. Hiyo ni sawa. Lakini sasa hizi penye tuko, ile kitu tunaangalia sisi ni our goal. So, and we know these are the teams, these are the teams standing on our way. So in order for us to get where we want, we need to take care of these teams. So to me, I don't think there's an easy team. Uh-uh. Hakuna team rahisi hapo. Yeah.
Hapa kuna shabiki mmoja anasema, "Hi Fataki, I'm Juni, a young basketball player though still in high school, and I wish to join the Kenyan team. Can you help me out if possible?" Huyu ni binti anauliza, anataka kujiunga na timu ya taifa. Mikakati ipi ambayo inafaa afuate ama ni mpango upi inafaa azingatie kuna kwamba anajiunga na timu ya taifa?
Yeah. So kwa sababu yuko high school, so the way the Kenya Basketball Federation works is there's a structure so that everybody is taken care of. Yeye naona yuko bado high school, so ana fall under U18. So there's a technical team that picks players to play for the U18, and they are the ones who are going to be responsible for that. Now, the main question is, where will this player be seen? Where can this player play so that aweze kuonekana?
Aweze kuonekana.
My advice is this, is if you are a young player coming up, take part in the youth leagues. Take part in those basketball youth summer camps so that people can be able to see you. Because unajua pia saa zingine we've all played in the secondary school games, but you can only go so far because usipopita a certain level hauwezi onekana beyond that.
Kule kwingine.
Hawezi onekana. Na because of that, it doesn't mean that your basketball has ended. It's just that for that competition haukuweza pita hiyo hurdle. But if that player can be able to participate in the youth leagues that are there, basketball camps that are there, I'm sure these coaches will be able to see them. Because our coach si ati tu wako Nairobi. Yeah, they have representatives all over the country.
Wako na maskauti kote nchini.
Yeah, so if you're really, really good and if you show potential, they will actually consider you. And that's how it works. And asi give up, aendelee tu kuparticipate kwa hizi youth league. Kwanza kama ako Nairobi, there's a lot of youth leagues kwa mitaa. Acheze huko nini na nini, ataweza kuonekana and then you'll get the call up. Once you get the call up to the U18 national team, of course the other coaches will be able to yeah, the other coaches will be able to see you.
Pale umeanza sasa.
But the bottom line is hawezi itwa kwa sababu wewe tu uko home unajua unacheza bake and you're not playing anywhere.
Unacheza.
You have to play somewhere so that people can be able to see you. Yeah.
Tuzungumzie kupigwa jeki. Kufikia sasa unahisi mchezo wa mpira wa kikapu nchini umepigwa jeki ifaavyo kutoka kwa serikali na wahisani wengine?
Of course. Kwanza hiyo time tulienda AfroCan. Government ilitu sponsor in terms of ticketing, in terms of taking care of our allowances. Though si kitu yenye everybody would have liked, lakini walitu sponsor. So mi bado na request wazidi kutu sponsor because bila hiyo support ya gava itakuwa very challenging for us. Hatutaweza make it. And then pia Kenya Basketball Federation ili partner up na sponsor Badua Investment. How pia wali come in wakasupport
Kwa kuonyesha mechi na
yeah, yes, kwa TV. Alafu pia a lot of basketball operations pia wali come in wakasponsor, lakini nikiulizwa siwezi sema that's enough. Siwezi sema that's enough kwa sababu ningependa tufike point yenye anybody who's playing in the league akona contract.
Umesign contract yako.
Uko na kandarasi, unajua na inafaa nicheze miezi 6, mwaka mmoja, miaka 10.
Yeah. Ndio hiyo. Alafu at the end of the day, hii ndio kitu unapata. So unaweza imagine the level of competition venye inaweza kuwa kila player akipata contract, na pia the level of seriousness. Kila mtu atachukulia basketball seriousness.
Hii inamaanisha kwamba vilabu vingi havipeani kandarasi.
Ndio hiyo sasa, yeah.
Na sasa hii wachezaji wanazingatia vipi? Unaingia katika klabu hauna kandarasi, inakuwa kwaje? Ama ni mapenzi tu ya kucheza?
Reality yenye iko ni most of us tunacheza bake locally because tunapenda bake. So unapata in order for us to survive, you need another job. So unaenda job kwanza, umalize job, alafu ndio kuja ucheze basketball. So unaona hiyo ni sacrifice. That's not easy. Si kila msee anaweza fanya hivyo. Uende job na uko na family, alafu kuja tena ucheze basketball. Unapata it's a big commitment. So if you cannot do that, either uachane na bake uende job. But tukapata more support in terms of sponsorship coming in into the league, utapata a big chunk of us tutakuwa supported to the point whereby we are taking basketball as a full-time job. Now that will change the level of competition because the more time you put into it, unapata the more better you get as far as playing basketball goes. Yeah, so hiyo sponsorship, wase wakam wasponsor bake, itatusaidia sana. Ita improve the level of competition, especially now that teams Moran tuna prepare.
Katika zile mechi za kufuzu.
Yes, yeah, for Afrobasket. This is the time we need the most support that we can get. Yeah, Gava, tunajua we can count on them. Wase wengine wengi pia wakam. Other players, they come in and they support us.
Jo, kuna mwingine anasema kwamba katika mitaa kuna wale wachezaji wazuri chipukizi wadogo ambao wana ule uwezo, ukienda pale mabandani mtoto anacheza mpira, ako sawa, anataka ana mapenzi, in short ana mapenzi ya kucheza mpira wa kikapu, lakini hana nafasi, hajui ataanzia wapi.
Yes.
Sasa hapa kama Nairobi hapa, wewe ni nahodha, najua kwamba unajuana na watu kidogo, vilabu, kama mtu yupo Nairobi, aende wapi, apeleke mtoto wake wapi?
Okay, wacha tuanzie Nairobi. According to my own understanding, like I said previously, when we started talking about huyo player mwenye angependa kujoin national team, Kenya Basketball Federation iko na structures. Na kwa hizi structures unapata kuna different leagues. Yeah. Premier League ikiwa the top league in the country, and then huku chini pia kuna other leagues. So let me just speak on Nairobi. So Nairobi, if you're going to school, yeah, like I said, kuna inter-schools leagues. Yeah. So kama uko unapenda bake na you're going to school, my advice is please take part in those leagues. Na kama utapata nafasi pale, haina shida. Kwenye mitaa kuna leagues. Kuna association inaitwa FEBA. Hao wana run league ya vijana huko Eastlands.
Chipukizi wadogo Eastlands.
Yeah, huko Eastlands. Take part in those ones. Kuna Vikapu Elite, it's an academy. Yeah. If you're interested and you want to take basketball more seriously, join that academy. Learn. Because wale pia, they play in tournaments within Nairobi. They play in leagues within Nairobi.
Pale pia kuna mchujo kabla ujiunge nao.
Yes. Kabla ujiunge nayo. So unaona kama uko shule, kuna avenues that you can go na bado ucheze basketball. Yeah. So usikae home useme, "Oh, mi sijui." Hapana, iko. We enda, angalia, see what works for you, and then you get to join a team. If you're playing in a university, if you're in any university within Nairobi, kuna universities league. Na if you're in college, hiyo university na college wanacheza in their league. So that's also a place for you to play. And then ka uko mtaani, ushamaliza chuo and you don't have a club, there Nairobi kuna what we call Nairobi Basketball Association League. Inaitwa NBA. So it incorporates teams around Nairobi. It's the lowest league At grassroots level. So unapata inategemea uko wapi. Hiyo area yenye uko, huwezi kosa team yenye inacheza in that league. And then after that, now kulingana the level of competition, it keeps going up up to Premier League. So if you're really, really into basketball, it doesn't matter uko na miaka ngapi. There's something for you somewhere. All you have to do is just step out, go commit somewhere and play basketball, and then you grow. Because if you're good, you're good. Somebody will see you, and then they will put you at the right place. But huwezi kaa tu home and then una complain, unasema, Yeah, but you've not gone out there.
Nasema mimi ni gwiji bana.
Please just go out there and just see what there is. Kwanza hizi ligi za mitaa ziko na a lot of potential. Sometimes I go there and just to watch kids play. And what I see, it's really, really nice because hiyo inanionyesha 10, 5, 10, 5, 10 years to come, we're going to have these players now playing in the top league. We're going to have some of them playing for the national team, and we're going to be at a very, very good place as a country. Yeah.
Kama Griffin, ni changamoto zipi wewe kama mchezaji pale mtaa watu wanakuona kwamba huyu ni national team player bana. Jina kubwa, anacheza timu ya taifa, anawakilisha taifa, anavalia sare ya taifa. Ni changamoto zipi ambazo unapitia katika maisha siku baada ya siku?
Like I said, unacheki ku play basketball, alafu kwenda job, alafu pia family ni tough. Ku get your balance saa zingine ni tough, especially ikifika time yenye you have to travel and to go play outside the country. Unapata it's tough. It's a big challenge because now kwa job lazima uende uombe leave.
Aha, uambie mimi nataka kwenda kucheza
Na saa zingine unaambiwa utahave kuchagua between kazi ama basketball.
kazi na mpira
Sasa unaona that's a big challenge. Alafu pia sponsorship. Yeah, unapata financial challenges kibao kibao, especially kakuja kwa kutravel. In order for you to travel long distances, you have to travel in such a way that ukifika haujachoka sana. Na saa zingine inakwanga challenge, place mnafaa muende na ndege, mnaenda Na basi.
na basi. Ukifika pale mmeshachoka tayari.
So that's tough. Not only at the national team, pia kwa club level. Because unapata pia sisi Nairobi City Thunder, we are a self-sponsored team. So saa zingine unapata tuna have kuplay outside Nairobi. Na have kwenda place kama Eldoret, Kisumu, Mombasa. Kuna hizo challenges za, how do you meet the costs? How do you meet the transport costs, accommodation costs? So those challenges.
Pale kidogo pia inakuingia mental yako kidogo inakuwa
Yeah, that's why inaku affect kwa sababu you see all these things when they come in, ina affect venye una play. Yeah, so it's good wase wakicome in, sponsors wakicome in, na support, especially at the top league. Yeah, because if we play good at the top, so many things will fall in place. So na tuna need your support, na need your support, especially kwanza wase wakicome wanatusupport, sponsors wanacome, wanatusupport financially. Yeah, so hatuwezi kukosa reason ya kuto perform, so we just have to perform. Yeah.
Tukimalizia, ushauri wako kwa wachezaji wenzako, kwa wale chipukizi wako nyumbani, na kwa wale wazazi ambao siku moja wanataka watoto wao washiriki katika timu ya taifa kama wewe, ushauri wako ni upi kwao hasa wakati huu wa janga la corona?
Sports is a good avenue to teach kids how to live later on in life the right way. Because unapata in sports you have to be disciplined, you have to play by the rules.
Naam.
And hizi ni vitu coaches we insist on. So it's a good thing to have your child playing a sport. And akicheza basketball, the better. Because I've been that path na imenisaidia sana in life. Alafu pia it can also give you opportunities that you would have never gotten before. Like you can get scholarships to play To play for university, so your tuition fees will be paid for. So it's something good. It's something that will give you education. Now, if you're really, really good, it can also be a source of income. Unaweza ifanya full-time, professional, a team inaweza kusign outside the country, and you can make a decent living out of it. For the guys who are coming up, just saa zingine msee huangalia place yuko alafu anaona, hey, too many challenges and all of that. But mi naweza sema, if you really, really love something, if you're passionate about basketball, you'll do everything to get better at it. And then God ata take care of the rest. So just keep working, keep working on your game, keep working on your craft. And at the end of the day, yeah, when things fall in place, you're going to be where you want. So don't give up. It doesn't matter where you are. If you love basketball, it doesn't really matter whether uko Nairobi, Nakuru, Kisumu, it doesn't really matter. Nanyuki, it doesn't really matter. So just keep working. When the time is right and you get that opportunity, everybody will be able to see you.
Shukran sana Griffin kwa kukuja katika Fataki na Mikiki na kuzungumzia safari yako, kuzungumzia timu ya taifa, ni vipi tutarajie yepi katika timu ya taifa. Natumai kwamba janga la corona litaisha na mtaweza kufuzu, mtashamiri mlivyokuwa mmeshika kasi bana. Shukran sana kwa kuja na karibu tena katika Fataki na Mikiki.
Asante. Asante sana. Yeah.
Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika muda wa saa moja. Tunashukuru vipi? Na pale unapokuwa nyumbani zidi kututazama na Fataki na Mikiki tena tunalipiga Jumatatu saa 2 hadi saa 3 usiku. Zingatia kwamba osha mikono, valia barakoa ama mask, kisha sanitize kila saa, manake tunapiga vita usambazaji dhidi ama usambazaji wa virusi vya corona. Nimekuwa Davis Mberia, tukutane tena siku ya Jumatatu saa 2 saa 3 muda kama huu, lakini usiku. Kwaheri.